Ndugu waandishi wa habari, mnamo leo tarehe 25 majira ya tarehe 25 mwezi wa pili 2025 majira ya saa 1 kasorobo imetokea ajali ambayo imehusisha magari mawili. Gari moja ni la abiria na gari moja ni Toyota Land Cruiser mali ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Basi lilikuwa linatokea Mbeya mjini kuelekea Mbarali Ubaruku, na Toyota Land Cruiser ilikuwa inatokea Njombe kuelekea Mbeya mjini. Gari hizi zilipofika katika eneo hili linaloitwa Ilongo, wilaya ya Mbeya vijijini, basi ili aina ya Isuzu kampuni ya CRN ilikuwa ina overtake vibaya, matumizi mabaya ya barabara. Wakati ana overtake na hii Toyota Land Cruiser iliyokuwa inatokea Njombe kuja huku, na yenyewe ilikuwa inakuja katika upande wake wa barabara. Hivyo wakati wakijaribu Toyota Land Cruiser ikijaribu kuikwepa ili basi ili wasigongane, na basi naye akawa anajaribu kuikwepa Toyota ili wasigongane, basi wakatoka nje ya barabara wote, wakaenda wakakutana nje ya barabara wakagongana uso kwa uso. Na katika ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watatu, wote wanaume, na majeruhi saba. Kati ya hao majeruhi mmoja ni mwanamke. Baada ya ajali hiyo kutokea, dereva wa basi hilo inasadikika amekimbia, lakini jeshi la polisi tunaendelea kumtafuta ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa dhidi yake.
Rai yako ni ipi?
Rai yangu ni kwa madereva hawa wanaendesha mabasi, tumeshatoa sana elimu ya namna bora ya kuendesha magari wakiwa barabarani, kufuata taratibu zote za usalama barabarani, lakini inaonekana kuna baadhi bado hawajatuelewa vizuri. Hivyo kwa sababu tumetoa elimu sana, kinachofuata sasa hivi ni kuwakamata na kuwafikisha mahakamani.
Lakini pia sisi kama chama cha waandishi wa habari tunawapa pole sana nyinyi wote kwa mshtuko ambao umetokea kutokana na tukio la ajali iliyowahusu wenzetu. Sasa tumewaita hapa ili tutoe taarifa ya kile kilichotokea, lakini na kile kinachoendelea. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita hapa ili kuwapa taarifa kuhusu tukio la ajali iliyowahusu wanahabari wenzetu wa mkoa wa Mbeya. Ni kwamba Februari 25 majira ya jioni ilitokea ajali katika eneo la Shamwengo, halmashauri ya wilaya ya Mbeya, ambayo ilihusisha gari aina ya Land Cruiser mali ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya, gari ambayo ilikuwa imewabeba wanahabari wenzetu wanne pamoja na baadhi ya maofisa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ambao hawa wenzetu walikuwa wanatokea wilayani Mbarali ambako walikuwa na ziara ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi Bwana Fadhili Maganya. Gari hiyo iligongana uso kwa uso na gari ya kampuni ya CRN ambayo ilikuwa inatokea jijini Mbeya kuelekea Mbarali. Ilikuwa ni ndani ya barabara yetu kuu ya Mbeya Njombe. Na ajali hiyo ilisababisha vifo vya watu watatu akiwemo mwandishi mwenzetu Furaha Simchimba ambaye huyu ni mwandishi wa kujitegemea. Lakini mbali na kifo cha mwenzetu Furaha Simchimba, pia waandishi wenzetu watatu walipata madhara ambao ni mwandishi wa Channel 10 Epimachus Apolinari ambaye yeye aliumia kwa kuvunjika mguu wa kulia eneo la paja, lakini vile vile alipata majeraha madogo madogo kichwani na mkononi. Pia kuna mwandishi wa Dream FM anaitwa Selemani Ndelage ambaye alivunjika mguu na kupata majeraha mgongoni na kwenye taya, pamoja na mwandishi wa kujitegemea Dennis George ambaye huyu alivunjika mkono na kupata majeraha sehemu za kichwani. Baada ya kutokea ajali hii, wenzetu walikimbizwa na wasamaria wema katika hospitali ya wilaya ya Inyala ambako walianza kupata matibabu ya awali, lakini mwili wa mwenzetu Furaha Simchimba pia ulipelekwa pale kwa ajili ya kuhifadhiwa. Lakini wenzetu hawa ambao walikuwa wamepata majeraha Baada ya kupata matibabu ya awali katika hospitali ya wilaya pale Inyala,
Japo jana tuliambiwa kwamba chama kitaratibu na
walihamishiwa katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya kwa ajili ya matibabu zaidi, ambapo baadhi yetu hapa tulishiriki baada ya kushtuka, tulishiriki kuwapokea wenzetu na kuhakikisha wanapata matibabu. Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Mbeya tunawashukuru wadau wote walioshiriki kunusuru maisha ya wenzetu hawa, wakiwemo Wasamaria wema ambao walisaidia kuwaokoa pale, madaktari wa hospitali ya wilaya ya Inyala na madaktari wa hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya ambao mpaka sasa wanaendelea kupigania maisha ya wenzetu hawa ambao walipata majeraha. Lakini vile vile kuna ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya pamoja na ofisi ya spika ambaye ni mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, ambao pia wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha wenzetu hao wanapata huduma ambazo zinastahiki. Lakini mbali na shukrani hizi ambazo tunazitoa kwa wadau, tuna maombi kadhaa kwa wadau pamoja na serikali kutokana na mazingira ya ajali hii ilipotokea. Ombi la kwanza ni kwa wamiliki wa vyombo vya habari, lakini pamoja na wadau. Tungewaomba wamiliki wa vyombo vya habari wahakikishe waandishi wa habari wote ambao wamewaajiri au ambao wanafanya nao kazi wahakikishe kwamba wanapata bima za afya, ili wanapopata madhira kama haya au wanapougua waweze kupata matibabu. Tunaisema hili kwa sababu tunaamini kwamba wenzetu wote hawa ambao walipata hii ajali hakuna ambaye ana bima ya afya. Kwa hiyo wote wanatakiwa kutibiwa kwa kulipa fedha taslimu ambazo sasa itategemea sasa na uwezo wa mtu, kwamba yawezekana ni familia au ni sisi pamoja na wadau, mzigo ambao tunaamini kwamba utakuwa ni mzigo mzito. Kwa hiyo tuwaombe wamiliki wa vyombo vya habari wahakikishe kwamba waandishi wote ambao wanafanya nao kazi wawe na bima za afya, ili kusiwe kunatokea changamoto wakati inatokea tatizo kama hili. Lakini jambo la pili ni kwa serikali, hasa serikali ya mkoa wa Mbeya ambao ndio tunaofanya nayo kazi. Tunaomba inapotokea waandishi wa habari wanashiriki kwenye misafara ya viongozi, basi wawe na gari maalum ambalo litaandaliwa kwa ajili ya waandishi wa habari tu. Hii itawasaidia waandishi wa habari kufanya kazi katika mazingira ambayo ni rafiki kwao, kazi ambazo ni za kitaaluma. Tunalisema hili kwa sababu kwenye hii ziara tumepata uzoefu wa matukio mawili. Ziara hii haijaanza jana. Ziara hii ilianza juzi. Siku ya kwanza wakati hao wenzetu wanaanza ziara hii, walitelekezwa huko Mbeya vijijini. Hii ilitokana na kwamba walikuwa hawajaandaliwa gari maalum la kuwabeba. Kwa hiyo walilazimika kuomba nafasi kwenye gari ya mbunge wa Mbeya vijijini Bwana Oran Njeza, ambaye kutokana na ufinyu wa gari yake aliwaruhusu wakae nyuma. Kwa hiyo walikaa nyuma ya ile gari ambapo walikuwa wanapigwa na vumbi na ilikuwa ni hatari kwa maisha yao endapo lingetokea la kutokea. Lakini vile vile kwenye siku ya pili ambayo sasa ndio siku ambayo walikuwa wanaenda Mbarali, walikuwa walipatiwa gari. Hii ni waliipata gari baada ya kulalamika kutokana na kukosa gari siku ya kwanza. Walipatiwa gari ambayo walikuwa wameunganishwa humo na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, hasa wale wa jumuiya ya wazazi. Walikuwa wameambatanishwa humo kwenye hiyo gari kiasi kwamba wenzetu walikuwa hawawezi kuwa huru kufanya kazi za kitaaluma, kwa sababu watu ambao walikuwa nao kwenye kazi ndio hao hao mnafanya nao, mpo nao kwenye gari, lakini mnatakiwa mfanye kazi. Lakini hii vile vile ilisababisha hawa wenzetu wakimbizane kwenye msafara. Na ikumbukwe kwamba asilimia kubwa ya magari ambayo waandishi wa habari wanapewa huwa yanakuwa hayana uwezo wa kukimbizana kwenye msafara. Lakini kutokana na hilo, ilikuwa ni rahisi kuwaacha wawe huru, pengine wangebaki Mbarali wafanye kazi yao kwa uhuru, wamalize, alafu ndio waondoke wakiwa taratibu kulingana na gari waliokuwa wamepewa. Tunawaomba waandishi wa habari, wadau wote, tuendelee kushirikiana kwenye wakati huu mgumu.
Ambao tunaelekea kumsindikiza mwenzetu, lakini wakati ambao tunaendelea kupigania maisha ya wenzetu pale hospitali ya Kanda. Tutaendelea kushirikiana na familia ya mwenzetu Simchimba ambaye alifariki kupata taarifa ikiwemo taarifa za mazishi, na tutakuwa tunawapatia wenzetu waandishi wa habari wenzetu pamoja na wadau wetu taratibu zitakavyokuwa zinaendelea, ili wote tushiriki katika kumsindikiza mwenzetu kwenye safari yake ya milele. Sasa niwaombe waandishi wa habari kwenye kipindi hiki tuwe watulivu, tushikamane, tushirikiane, tusije tukamlaumu mtu yeyote kwa wakati huu, tuwe wapole, tushirikiane, tumsindikize mwenzetu na tusije tukakosana na mdau yeyote kwa sababu ya mazingira tulionayo. Tunamwombea mwenzetu Furaha Simchimba, roho yake ilazwe mahali pema peponi, na tuendelee kuwaombea wenzetu majeruhi ili waendelee kupata nafuu na muda utakapofika warejee katika majukumu yao ya kawaida. Tunawashukuruni wote kwa kuja na tunaomba wakati mwingine tutaendelea kuwapa taarifa, tuendelee kushirikiana hivi hivi. Asanteni sana.